Inapofika Oktoba 10 huwa dunia inaadhimisha siku ya afya ya akili. Umeelewa? Sijui kutambua uwepo wa ndugu zetu, watu wetu wa karibu, washikaji zetu wenye magonjwa ya afya ya akili.
Yeah.
Umeelewa? Sijui ambayo inajumuisha hali yetu ya kihisia, kisaikolojia, lakini pia kijamii kwa ujumla.
Yeah.
So tukasema leo inabidi tuweke mezani tuizungumze. Watu wengi hawafahamu nini maana ya afya ya akili. Watu wengi pia hawafahamu vitu gani vinafanya watu wanapata matatizo ya afya ya akili, lakini pia namna ya kujikinga na matatizo ya afya ya akili ni nini, vitu gani tufanye tuweze kusaidia marafiki, ndugu, lakini pia watu wetu wa karibu. Na kwa maana hiyo tukasema leo tutazungumza na Dr. Isaac Maro ambao yeye ni daktari, lakini pia ni mtu ambaye mara nyingi wanazungumza na watu kuhusiana na afya check, vile ambavyo unaweza wanasema kuangalia mwili wako kwa ujumla, una shida gani. Unajua kuna mtu anaenda hospitali kupima pale ambapo anahisi ana magonjwa ama ana maradhi.
Yeah.
Anapojisikia vibaya ndo anasema ngoja leo niende hospitali, umeelewa?
Kacheki kwanza. Yeah.
Lakini kumbe kwenda hospitali ni utaratibu, huo utaratibu tu wa kawaida, labda kwa mwaka mara mbili, kwamba mimi bwana mwezi wa 6 nitaenda hospitali kwa ajili ya kwenda kuangalia afya yangu. Baada ya hapo nitaenda tena mwezi fulani baada ya kuangalia tena, ili ujue magonjwa. Kuna magonjwa mengine huwa hayaonekani hivi kwa macho, wanakuwa na zile dalili ndogo ndogo ambazo huwa tunaziona.
Yeah.
Sometimes unakuwa ndani kwa ndani, mwisho wa siku unakuja kujikuta umepata magonjwa makubwa na limeshakuwa kikubwa kidonda ama tatizo, alafu wewe hujui.
Wanaita magonjwa yasiyoambukizwa. Yeah. Ah, noma kweli yani.
Magonjwa yasiyoambukizwa.
Yasiyoambukizwa. Yani kwa unasema kwamba kwa sasa hivi ni magonjwa ambayo yanawakabili watu wengi sana, na hii mada ya leo unajua ni kubwa sana wazee wangu.
Yes.
Vijana ndio tunaongoza kwa stress, sonona, bipolar, yote ni matatizo ya afya ya akili. Hata tuliongea jana yale haja ya kwenda kucomment matusi kwenye page ya mtu. Yeah, shida ile.
Yeah. Yeah, hiyo shida ya watu wa namna hiyo, lakini pia unaweza ukamsababishia mtu hizo matatizo ya afya ya akili.
Yes, yeah.
Yeah. Ni mada pana kiukweli, na zamani tulikuwa tunasikia tu tunaambiwa kwamba bwana, hii michongo inafanyika sana nchi za nje.
Yeah.
Haya maradhi sio ya kibongobongo ama sio ya Mwafrika, kuumwa afya ya akili, umelelewa sijui stress na nini. Mwenzetu huko anapata matibabu kabisa, yupo daktari anamtibia kabisa mtu ambaye ana matatizo ya afya ya akili.
Ni kweli.
Lakini hapa kibongobongo ni kama vile sio yani inaelezwa kama sio utamaduni wetu, kitu ambacho ni ugonjwa na uko serious.
Sio swala.
Tuna marafiki zetu wengi tu ambao tumewashuhudia wakipoteza maisha kwa sababu ya matatizo kama haya. Kwa hiyo mimi wito wangu kwanza nitoe rai kwa wazazi ambao wanatusikiliza sasa hivi, kwa kizazi hiki kinachozaliwa sasa hivi ama kilichozaliwa miaka hii ya 2000,
Generation Z.
Yeah.
Generation Z, iangaliwe kwa umakini sana. Tunaweza tukawapoteza watu tukawa tunachukulia vitu poa kwamba bana magonjwa Mwafrika hawezi kuumwa stress bwana.
Yeah.
Okay, so finally sasa hivi hapo na tunaona madaktari wengi wanazungumza kuhusu hiyo michongo.
Na yeah. Ni.